Jambo hili limeelekezwa pia katika programu ya taifa ya Kizazi Chenye Usawa inayotekelezwa kote nchini na kusimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026 mwaka huu, kwamba kila mkoa uanzishe vituo vya malezi vya kijamii ili kusaidia walezi hususan akina mama mzigo wa kukaa na watoto katika sehemu za uzalishaji mali katika maeneo yote wakiwepo masokoni. Ndugu wananchi, kituo hiki na vituo vingine vilivyoanzishwa vinamilikiwa na serikali kupitia halmashauri. Hapa ni halmashauri ya jiji.
Pongeza na sisi halmashauri ya jiji kwa kuendelea kufuata maelekezo ya serikali, lakini kufuata sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa na utekelezaji wa programu hiyo jumuishi. Lakini tunao wenzetu wa Ilemela nao, ambapo hizi halmashauri mbili ndio zina wingi zaidi wa vituo kuliko halmashauri zingine. Lakini kuna halmashauri ya wilaya ya Buchosa ambayo tuna project kuanzisha vituo 100, kwa sababu wale ndio wako pembezoni kabisa. Kuna visiwa viko huko vingi tu, lakini wengine wako kule Ukerewe. Kwa hiyo nguvu kubwa baada ya hapa sasa tutazamishia kwenye halmashauri ambazo ni halmashauri za wilaya zile ambazo ziko kule vijijini.
Changamoto zimepungua. Yaani ile kufatana na mtoto na mazingira ya hapa, mtoto mara nyingi kutembea tembea peke yake inakuwa haipendezi kulingana na mwingiliano wa magari, pikipiki, inaleta changamoto sana kwa watoto. Kwa hiyo tunashukuru wametupunguzia hiyo hali.